Oh wow, wifi kisebusebu. Jamani, huyu ndo wifi kisebusebu. Wacha nikwambie, nimeupata ujumbe wako, lakini ujumbe ulikuja kwa kuchelewa, na ujumbe wako ulifeli, lakini ulikuja, haukufanikiwa. Ah? Ulijua umeniweka ndani sasa? Ulijua umemiliki mali za kakako? Oh, umemiliki ndotoni, lakini aha, ulivyoleta wale polisi walikuletea mali? Umewaonga shilingi ngapi? Kwa taarifa yako, wacha nikwambie, jaribu kitu chochote kile, hakuna kitu chochote utakachofanikiwa, kwa sababu mimi nina macho na pesa ninayo. Nimeshika mpini, umeshika makali, na ndipo nitakapokumalizia. Na wacha nikwambie, ukifikiri kwamba utanimaliza kwa haraka, mi nahisi hautonimaliza kwa haraka. Na hivi tunavyozungumza, polisi wako barabarani wanaelekea kwako.
Polisi wako barabarani wanaelekea kwangu kufanya nini? Eh? Mhalifu mkubwa wewe. Nasikia umekamatwa na madawa ya kulevya, halafu umesimama hapo unaanza kujisemesha mbele ya macho yangu. Mwangalie kwanza, baradhuli mkubwa wewe. Umenyang'anya mali za kaka yangu na bado unatumia madawa ya kulevya. Huoni hata aibu? Roho ya marehemu haijapumzika vizuri na wewe bado unafanya uhalifu. Yaani wewe mwanamke, sijui ni mwanamke wa aina gani. Kama leo umeweza kuwepa jela, sikiliza nikwambie, utaingia huko gerezani kwa wakati mwingine, na kuhakikishia si kitu mimi nitakupeleka gerezani. Umeamua kucheza na moto. Unasema umeshika mpini, nimeshika makali, na hayo makali hayatonikata. Mkono huu ni wa chuma, tena usinitishie kabisa, kwa sababu si kitu sijawahi kutishiwa na kitu chochote. Unawezaje wewe kukaa na mali za kaka yangu wakati ulikuwa umpendi na ulimuua? Eh? Mhalifu mkubwa wewe, na kuhakikishia ipo mara nyingine ambayo nitakuweza zaidi.
Umejikaza mwenyewe eh? Yaani ulivyojikaza mpaka mishipa ya shingo imekutoka eh? Unaniambia nini? Mali za eh? Nani yule kakako muuaji? Kakako yule, bora hata kifo kilimchukua, kwa sababu ameshateketeza watu wengi sana na ameshaua watu wengi. Mimi aliniua nafsi, lakini niko hai. Nachukua mali hizo hizo ambazo alikuwa anazitumia ili kuweza kunifaidisha mimi na watu wangu wa karibu. We una nini? Unafikiri mimi hata nikienda gerezani kuna kitu chochote utapata? Wacha nikwambie, si kitu kama jina lako. Huna kitu chochote kama ulikuwa uelewi jina lako eh? Wakati wazazi wanatoa majina umwage, mnauliza ni majina gani mnampatia mtoto? Majina ya laana. Si kitu, huna kitu na hutabaki huna kitu. Nimekwambia mapolisi wanaenda kwako. Na kwa taarifa yako, karata nimeigeuza. Asubuhi ulitupa dawa la kulevya kwangu, nami nikalirejesha, na sidhani kama utaliona. Wataliona tu mapolisi, kwa sababu nimewaambia hadi mahali ambapo nimeliweka. Mchezo mtamu, karata pata potea.
Umesema nini? Umewezaje kufanya hayo mambo eh? Yaani umeenda kuniwekea mimi madawa ya kulevya? Hey, wacha niwahi nyumbani, nitakuja tena huko kazini kwako kwa mara nyingine. Ni lazima niende. Mshenzi mkubwa wewe. Kumbe ndo kitu ambacho ulikuwa umekifanya, ndio maana umekaa hapa unacheka. Ndio maana mimi huwa nasema kila wakati wewe ni mhalifu. Wacha niende nyumbani, nitakurudia kwa wakati mwingine.
E Mungu nisaidie jamani, wameenda kuweka madawa kwangu. Jamani nisaidie jamani, wasije wakayaona wakamfunga mimi na mume wangu. Jamani nisaidie jamani, huyu mwanamke vipi jamani, anataka kutumaliza familia nzima. Oh jamani, ngoja niawai hayo madawa jamani, nikayatoe kwanza. Kumbe mbio anayo, endelea kukimbia, mwangalie kwanza. Mama, shikamoo. Karibu, karibu sana. Na sijawahi kukuona ofisini kwangu mama, ila nakumbuka sisi ndo ambao tulikuja kipindi tulikuwa tunamsaidia Amina kulipa kodi. Mama, nimeshtushwa kidogo na ujio wako. Ni kipi ambacho kimekuleta hapa? Ama ulikuwa una tatizo gani mpaka ukaomba kuniona mimi?
Nilikuwa na kikao muhimu sana, lakini wamesema umesisitiza sana, unataka kuniona na kuweza kuzungumza na mimi. Mama, niko hapa na kusikiliza. Ni kitu gani ambacho kinakusibu? Ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka ukaweza kufika hapa? Isikute ni Amina, kwa sababu Amina bado yuko gerezani. Mama, ama ukulipwa pesa yako yote na Amina kipindi ambapo ulipokuwa umempangisha? Nashukuru, marahaba. Lakini jambo ambalo limenileta hapa sio la Amina. Amina nilimalizana naye vizuri kabisa, japo alikuwa ni mkorofi, lakini nilikuwa najua namna gani ya kuweza kumnyosha. Lakini nimefika hapa ofisini kwako kwa sababu nimepata malalamiko. Kuna msichana mmoja ambaye nimempangisha nyumbani kwangu, amesema hii ofisi hailipi mishahara na ndio maana ameshindwa kunilipa. Anaitwa Samira. Alifiwaga na mama yake mkaja kwenye msiba kule, ndugu zake wakamfukusia huko mbali. Nikasema kwa upendo nikampangisha tena kwa kodi nafuu kuliko hata aliyokuwa analipa Amina. Nilimtolea 20% ya ile kodi, lakini hajanilipa. Ni mwezi wa 3. Ameniambia ofisi haimlipi na kila siku ananipiga kama danadana kama kitenesi. Ananiambia kwamba mara mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi ukifika hata hanipi pesa yangu. Nikaamua kuja hapa nije niulize. Halipwi? Halipwi mshahara? Mama, sisi ni kampuni kubwa sana. Hatuwezi kumfanyia mfanyakazi yetu yoyote yule kitu kama hichi. Hakuna mfanyakazi ambaye anatudai hata mmoja. Tunasimamiwa na sheria. Inawezekanaje asilipwe? Nina payslip zake, analipwa. Mama, unaweza ukaenda mpaka hata kwa mfanya usafi ukamuuliza kama kuna pesa ambayo anaidai hii kampuni, naye atakujibu. Mama, huyo msichana ni muongo. Yawezekana labda hataki kukulipa kodi yako, lakini sio kwamba alipwi. Nitakupeleka kwa mhasibu, utazungumza naye. Lakini mama yangu, pole kwa sababu msichana amekusumbua tu bure, ama anakutega kuweza kukulipa. Yawezekana yote. Yaani nilijua tu huyu mtoto, yani hayo macho yake ukiangalia ni uongo tu, ni uongo tu. Nilijua tu, nikajiuliza vipi kampuni ni kubwa kama ile, yani unapita mpaka unapotelea huku ndani lisiweze kumlipa. Kumbe alikuwa anacheza na mimi, patapotea, ananiona kama mtoto mwenzake. Yani atakuta vitu vyake hapo nje, atatafuta mahali pa kwenda, na aache kunilaghai na kunidanganya kila wakati. Kila wakati ana kazi ya kunidanganya. Pole mama, nimekuja kukusumbua katika ofisi yako. Nilitaka tu nithibitishe hayo, kwa sababu ili nipate uhakika nitakapotoa vile vitu vyake pale nje, asije karudi na akaja kanidai, na vile vitu vingine vyote ambavyo vimebaki nitaviuza ili nirudishe kodi yangu. Asinicheze kabisa, mjinga kabisa huyu mtoto, mwenda wazimu. Yaani ananitangisha tangisha mimi mtu mzima. Sasa hivi si ningekuwa nimeenda. Pole mamangu, vijana ndivyo walivyo, matumizi ni makubwa kuliko mshahara. Anashindwa hata kupangilia pesa ya kulipa kodi, na ndio maana hayo yote yamemkuta. Lakini usijali mama yangu, nitakutoa hapa, na pole sana kwa hayo unayopitia, lakini unaweza ukamsimamia mpaka akakulipa kodi yako. Hichi ninachokupa mimi ni nauli tu ya kurudi nyumbani, na kuonea huruma utoke hapa na mguu mpaka ufike nyumbani. Hata mama yangu mwenyewe nisingeweza kufanya hayo yote. Mama, nikimpa mshahara nitakwambia tarehe ambayo nimempa mshahara ili uweze kujua na kwenda kudai haki yako. Asante binti yangu, Mwenyezi Mungu akubariki. Wazazi waliokuzaa wewe wakaendelee kubarikiwa, angalau una utu. Mama, Mungu akujalie rehema siku zote unazoishi hapa duniani. Huyu mwingine niachie mimi, nitajua ni kitu gani ambacho nitamfanya na atalipa pesa yangu. Asifanye mchezo kabisa na mimi. Pole mama kwa kukusumbua asubuhi yote hii. Nashukuru, nashukuru sana. Wacha niende. Wesepuka, nilikuwa nakusubiri sana. Ni nani ambaye alikutuma vile vyeti ambavyo ulikuja kuchukua? Kwani ulikuja kuchukua vyeti vyangu vya ndoa?
Ulipeleka wapi? Zebuka, Zebuka. Nani ambaye alikuagiza hapa kwangu? Nikuulize tu. Ulitumwa? Nikuulize kabla sijatoka huku ndani nikakurafuarafua, nikakung'afua, nikakuangukia kama helikopta. Ni nani alikutuma? Yaani unakuja unanilaghai kwa maneno, unaondoka na vyeti vya ndoa. Wewe Zebuka, ulipeleka wapi? Mamdogo bwana, mi nimekuja kukuambia kuhusiana na mnuso. Yaani uko nje kuna mnuso. Mamdogo, maveti gani bwana? Mi nilishakuja kuchukua maveti. Mamdogo, uliniona mimi? Mamdogo, yaani nilikuja kabisa nikachukua maveti. Sasa nikapeleka wapi maveti wakati unajua mi sijui kusoma? Mamdogo nawe ukanipa maveti. Mamdogo, sasa hivi nitakuwa nimeyapeleka huko chooni. Yameshageuka toilet paper na watu wameshayatumia. Mamdogo, unajua kijijini tulivyokuwa tunaweka makaratasi na madaftari. Mamdogo ndo hivyo hivyo. Hey, mamdogo nawe. Mamdogo, sikiliza nikwambie, mi nimekuja kukuambia kuna kamnuso. Yaani Baba Dorian si anaoa sasa hivi, anaoa kikweli kweli. He, mtu mfupi anaolewa. Mamdogo, yaani nimejaribu kung'ang'ania na gate nimuondoe, lakini unafikiri mamdogo ameondoka? Achaondoka mtu mfupi. Nikapigana vita, nikasema hapa ni kwa mamangu mdogo. Hawajanielewa mama mdogo. Sasa itakuwaje na wewe uko huku ndani? Yaani unaniambia vitu gani wakati wewe ndo ulikuja kuniletea makaratasi hapa? Yale makaratasi yalikuwa ni ya nini? Hivi Zebuka, unanielewa kweli? Yaani unanichezea mchezo alafu unakuja huku ndani unakuja kuniambia vitu gani? Anaolewa. Anaolewa na nani? Sikiliza nikwambie wewe Zebuka. Huyo babako mdogo akimuoa mtu yoyote na kama sio mimi, Zebuka nitakumaliza. Nitakumaliza nakwambia. Yaani ulikuja ukanidanganya alafu sasa hivi unasema ni makaratasi gani? Hayo makaratasi unajua yalikuwa na muhimu gani? Halafu kaniletea na mengine nikaandika andika na mimi hata sikusoma. Yaani nakwambia. Yaani hebu toka. Toka kalete yale makaratasi haraka sana.